Familia ya Saguda Madako ya kijiji cha Nkindwabiye Halmashauri ya Wilaya ya Bariadi mkoani Simiyu imegoma kuhamisha kaburi linalodaiwa kuzikwa mama yao mzazi ambalo lipo katikati ya barabara katika kijiji hicho kwa madai hadi walipwe kiasi cha shilingi milioni 30 na serikali. Kaburi hilo limejengwa katikati ya barabara kuu ya Nkololo Nkindwabiye hadi Halawa, ambapo familia hiyo imedai mama yao mzazi alizikwa eneo hilo tangu mwaka 1974 na kujengewa mwaka 2006. Akizungumza mbele ya mkuu wa mkoa huo David Kafulila wakati akikagua ujenzi wa barabara hiyo, meneja TARURA wilaya Mathias Mgolozi amemweleza mkuu wa mkoa huo kuwa licha ya kukaa na familia hiyo mara kwa mara kwa ajili ya kuhamisha kaburi hilo imeshindikana. Mgolozi amesema kuwa mara ya kwanza familia hiyo ilitaka milioni 30 ili kaburi hilo lihamishwe, baadaye wakataka milioni 20 na mara ya mwisho wakapunguza hadi milioni 1,500,000. Baada ya hali hiyo, mkuu wa mkoa aliagiza kuhamishwa kwa kaburi hilo bila ya kusikiliza uamuzi wa familia kama inataka au la, na familia ipewe kiasi hicho cha pesa kama sheria inavyotaka.
Tukafanya nayo kikao tangu asubuhi mpaka jioni, tukiwa na mheshimiwa diwani, mtendaji wa kata na wa kijiji. Na yeye mwanzoni alitaka alipwe milioni 30 ya kutoa hili kaburi, na baadaye akashuka milioni 20, akashuka tena mwisho kabisa milioni 1.5.
Ajili ya nini?
Lakini sisi tukamwambia tutamsaidia kama serikali, wafukue, tutabeba tupeleke matongo wakazike upya. Akasema sisi bwana tunaweza hata tusitoe.
Wanasema hakuna, yaani hawana uhakika. Wanachosemekana kwamba wao wanazika kwenye zizi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na kwamba hawana uhakika kwamba pale penyewe, lakini eneo la zizi wanalitambua. Kwa hiyo wanasema kwamba hata wakilipwa hakuna sababu ya kufukua kwenda kuzika, tunaweza kufanya
Sasa kama ni hivyo shida nini?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi tulimwambia kama TARURA tuko tayari kumlipa shilingi 500,000 za serikali zinazotambulika. Kwa uhamishaji wa makaburi serikali inatambua kulipa shilingi 500,000. Tutakulipa.
Akasemaje?
Amekataa.
Ujenzi unaanza lini? Hiyo habari ipo kwenye mkataba
Ni haipo. Kila mwaka tuna mwaka huu wa fedha tutaiweka.
mwaka wa 22 23. Sitakuwepo.
Itakuwepo baadhi ya maeneo.
Na sheria inasema kwamba makaburi unalipa fidia shilingi ngapi?
Shilingi 500,000.
Ndio sheria.
Ndio sheria hiyo.
Mradi utakapoanza kutekelezwa ndio hapa mnabomoa, mnajenga barabara. Umenielewa? Sawa. Mbona baki na akili za ajabu ajabu. Sheria kama inasema kaburi 500,000, 500,000 mnabomoa. Anakuja kuchukua, haji kuchukua, je, mnajenga barabara.
Karibu TechFix Tanzania Limited kwa suluhu za matatizo ya saketi ya simu IC, Integrated Circuit, na ubadilishaji wa vifaa vyote vya simu, phone accessories replacement, kama betri, kamera za mbele na nyuma, vioo vya simu vya mbele na nyuma na mikanda ya simu. Hakuna janja janja kwenye utengenezaji wa IC, saketi ya simu, kwani tunatumia teknolojia ya kompyuta kutambua tatizo na kutengeneza simu.
Na karibu
Karibu ofisini kwetu Kariakoo, jengo la China Plaza, ghorofa ya pili, ofisi namba 224, au wasiliana nasi kupitia nambari 0754690690 au 0687169333.
ba.
Website, Instagram na Facebook andika TechFix Tanzania au WhatsApp namba 0629072046.